Ni kama hamushiki. Uko na mzee na haokoki leo ama kesho. Hata pengine kuna mama hapa mzee wake bado sahi kwa bar ama mahali fulani ananunua ile kitu chungu. Unajua kuna pombe nyingine naonaga nikiwa kwa barabara tule tuduka zinauzagwa, unaona kale mahali wanaweka kwa glass akimeza unashindwa kwani amemeza nini? Ndio naona kweli ni kitu chungu kabisa. Ukiwa kwa orota strong, hiyo orota itasimama na mzee wako na boma yako. Hata kama mzee anakunywa namna gani, atahifadhiwa haina jeho mpaka wakati wa kuokoka ufanya nini? Bwana asifiwe. Na ndio kanisa yote iko na kweli na roho. Kanisa watu wanafinyiliwa, kaeni hivi, kaeni hivi. Miili ya kanisa yote ambayo ni ya kweli na roho lazima miili ifinyiliwe. Unajua ukitaka roho aonekane, finyilia mwili. Tena neighbor, finyilia mwili wako kabisa. Yaani ukitaka roho aonekane, finyilia mwili. Ukiona kanisa wa mama wamekubalishwa kuvaa skoti siko juu ya magoti, yani wakiwa wamesimama unaona magoti ya wamama. Na wamama mpaka wazee. Wacha wanayuthi wetu. Wanayuthi wetu tunawaambiaga wakae venye mtu anakaa kuolewa, si ndio? Wanayuthi. Lakini mama kwa watoto watatu na ameolewa, uanze kuona magoti yake, akona kakua nafasi akifanya hivi. Wengine badala blouse mzuri ni kakitu kanapita hapa, mgongo wasi kwingine na turuza. Yaani unajua kuna kazi zingine ni pesa za mtu kuna kazi zingine ni pesa za mtu zinafanyaga mtu chairman. Kuna kanisa unaweza enda ukute pesa ya mtu ndiyo imemfanya chairman. Pesa ya mtu, yani mali ya mtu ndiyo imemfanya secretary. That way, that way. Hiyo mambo ya umwili inafinyilia roho. Na sasa bila roho hawataweza. This is why always unakutaka kanisa fulani kwa mwaka mzima wamesika washirika 10. Na kuota masisi inasemekanaga ni Mungu amempenda. Mimi Mungu akinipenda anipe suti, aniwezeshe kwenda injili na kukula kabisa. Suka kukunywa. Nilienda na pastor mwingine sababu ya kutotii Mungu na tusikia venye Mungu anamwambia ni naenda tu fellowship mahali nasikia pastor anasema sikunywagi machai chai. Sukari hapana. Sasa nitashindwa, nashindwa hii maziwa ikiwekwa maji ndio ya kunywa itakuwa aje? Haina majani, haina sukari. Ikajika ndivyo kwa. Kwenye mtaseke hivyo. Ha? Mimi uniwekee githeri hapa saa hii kimekaragwa na madisi na viazi airusuaru. Airusuaru. Nyama ya mbuzi, nyama ya ng'ombe mpaka ya nguruwe. Kwanza hiyo wanasiwa sema unajua nguruwe, nguruwe, nguruwe zenye ni baya ziliingia mtoni 2000 na hazikutokea. Tukajua na sina msu. Na kutaka pesa mwingine anasema, ni mnakula nguruwe, nguruwe mnajua zina ziko na laana. Madhabahu iko na kufia kodo hizo laana. Let me tell you. Sisemi kwa kule chura mimi. Sisemi kwa kule panya. Sisemi kwa kule vitu hivyo mimi. Lakini ngoja nikwambie Kenya hii umekula punda kama hujui. Kenya hii mahali tumefika inawezekana umekula ubwa. Hata supu. Najua ni kwa nadhani ilikuwa hata supu inatengenezwa na miguu ya ng'ombe na vichwa. Kuna kwenye unaweza sikia ile fulani tuko do tudogo hatujulikanagi tunaendaga wapi. Lakini ukiona mahali unagongewa supu inakaa mazi, nasema aki kila jioni. Metura, metura, metura menye unajua metura huwa imesiagwa na tundirwo the kitu imesiagwa Julia. Yini. Sasa ukienda pale Kariokor ama uende Hoya Hoya nchi yetu Kenya ndiko iko ina soshoro nyingi, street nyingi. Na umezoea kusema ya bao haraka. Ya bao ya bao. Na unasikia iko na utamu unasema ingine. Bwana asifiwe. Wewe Kenya hii Kenya tuko hatujasikia punda zimeibiwa. Hasijijagwi. Unadhani sisi yako usipelekewe nani akina nani? Yeah? Kenya hii kuna watu wameitembea kutujengea mabarabara nini unasikia maubwa ile hiyo haiko. Unadhani wanakula wengine peke yao? Yeah?
Guy, lazima uelewe butchery sio tu za ng'ombe. Na wakati mwingine zinakuwa za aina nyingi. Hata kuna nyama unaweza kula wewe mwenyewe tu ambie mzee ino ugurire ku ihorire ni hana tiri. Oko ni ya porcupine. Porcupine nasikiaga si mbaya. Bwana asifiwe. Dunia iko na mambo mengi. Haleluya. Hii moto unatumia kuvunja vunja maroho ni moto gani? Ni moto ya roho. Kanisa yote ambayo si ya roho, ngoja nikwambie, haina usaidizi kwa mtu. Watu kanisa wanajenga ghorofa na ni vizuri. Magorofa ya kanisa ni mzuri. Wanajenga makanisa ya ghorofa. Mchungaji haraka haraka ananunua gari kubwa venye hujaiona. Lakini spiritually ukiangalia, Bwana asifiwe. Nimeenda mazishi ya watu wamejinyonga. Na unakuta ibada inafanywa tu na mzaa, mzaa, mzaa. Unakuta pastor, na siongei hapa siongei nikipiga fulani. Lakini unakuta pastor zile vitu ameitisha kwa boma, zile vitu, ile gharama watu wenye wamekufiwa na pombe ama kujinyonga wameenda. Na after all ukimaliza miezi mingine tatu tena sanduku nyingine. Why? Ni sababu watu walipenda miili za mahali wanafinyiliwa. Hey, mahali wanaambiwa far decent, kaa hivi kaa hivi, wanaanza kusema hiyo kanisa ya Njoroge ni yako kana ni ya Ngai. Kanisa hii ni ya Njoroge ama ni ya Mungu? Na ni lazima ufinyiliwe mwili wako ufinyiliwe ndio roho wako afanye kazi. Ndio hii mambo inasumbua watu duniani iondoke. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama saa hiyo tuko umeweka biashara iliyopewa kwa. Unajua sasa mkiamua muite mchungaji kama mimi unahesabu gharama. Unajua nikiita referend tena ni pesa. Mimi si mimi nilitana ukiona. Na nikapeana pesa zangu. Na nikapea watu chakula. Si hata wewe ukae na maisha tu bila kuitana. Ni wewe tu utafinyika. Kama uko na plot umejenga, sijui nani alikubalisha wewe kukaa ndani. Ulize hiyo neighbor alikubalisha na nani kama ako na plot? Wewe si ulize hiyo neighbor alikubalisha kwa na nani? Rent ya kwanza yote umekodesha nyumba, rent ya kwanza yote ulipeleka wapi rent ya kwanza? Wewe ni mwalimu, wewe ni daktari, wewe ni mwanajeshi, wewe ni askari. The first salary miaka yote umekula. The first salary of a teacher, of a doctor, of a pilot, of who or who. First salary. Kuna wakati unafikaka lazima ilete kwa madhabahu. Hiyo ndio inawekaka stima ndani ya maisha. Bila hiyo unakuta mtu anasema kilio na ndio mtu anaonekana ako na pesa. Bwana asifiwe. So tukimalizia maneno nasema na mashera yao. Mashera ni wale watu wameweka mapicha yenye ni kuna mapicha huwa na vitu vingine watu kwa nyumba. Unakuta nyumba ya mtu iko na ako na Yesu kwa roho lakini pia ako na Yesu juu ya kabati. Usiandika kama ako na Yesu kwa nyumba mahali. Wewe unajua kuna watu wako na Yesu kwa roho na pia juu ya kabati unakuta Yesu wengine wangapi? Utakao tu akiwa wapi? Hiyo ndio maashera. Ningetaka ulize nyumba kama kwake kuna ashera mahali. Simuulize kama kuna maashera mahali. Bwana Yesu asifiwe. Ingine iko na ikara, ingine iko na ikara. Haleluya. Hiyo ashera haitasaidia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata ufanye nini maashera yao, okay, ateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni. Ni miungu migani inafaa kukatwa? Ni miungu migani inafaa kukatwa? Okay, ashera, okay. Ashera yao ya teketezeni kwa moto. Na kwa hivyo kama uko hapa na unajua kwa boma yako kuna Yesu mwingine juu ya kabati, ama kuna mahali mwingine huo una bow for before, hata hii kanisa mmekubalishwa kweli kubao hapa na njia fulani ati kuinama. We only bow to Almighty God. If you bow to me, utachapona. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa only kubow kwa our God in heaven, mwenye ako mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa Kwa hivyo jioni kama unajua kuna wewe hata kwani nyumbani unaweza kuwa unaongea mama yako hapo apone pressure, sukari nini, lakini ukienda juu ya kabati ama kwa hiyo nyumba kuna mambo imerebesha na ameweka Yesu kwa ukuta. Mwambie mtoeni kwa ukuta, kwa roho. Pia kwa roho ndio utasaidika. Ndio wakati unaomba, wewe unaomba Mungu aliye hai na ako siri. Bwana Yesu asifiwe. Okay, za kuchoka, okay, za kuchoka. Hizo ziko Kenya mnazionaga sana na zinafaa kukatwa na kutupwa mbali. Bwana asifiwe. Na jina lao livutilieni mbali na mahara hapo. Jina ni kusema nini? Hasa wa mama. Mama, uko na simu ya mzee umechukua wakati kwa bafu jioni, na ukienda kuangalia message unakuta message venye inaandikwa, unaona hapa bwana yangu hakuagi na mimi tu. Nimegundua kuna mwingi. Unaweza kuta hapo simu ya bwana yako amesave KDW. Huwaga hawa wazee wako nao mama wakada huwa hawasaviki Lucy ama sweetheart, hapana. Wanasaviki na majina ya gari. Lakini message venye inaongea unaona kabisa kuna message inasema nimefurahi kushinda na wewe. I miss another day. Ukichunguza chunguza na njia zako na Mungu unakuta ni kasheri. Kana hau ama Waithira ama Atieno. Hiyo mambo huwa iko. Na mimi hao watu nimetaja sina shida na wao. Ni mfano napeana. Ukikuta hivyo mtu anafaa kufanya nini kwa huyo mzee ukiwa mama? Kuchukua jiko ya makaa uburushie. Kufanya unafaa kufanya nini? Wengine ni kujishika, wengine wanafutilia kama ni kujishika hapa. Atajua ajui. Ai. Yaredi. Mama wengine hapa ni Yesu anawatulizaga. Wengine wakiona hivyo ni kusema mzee. Mzee. Nimeona nini na ametoka kwa bafu. Kabla utoe hiyo taulo hiyo. Kabla uende uvae nguo, si umetoka bafu hii. Nimeangalia kwa simu yako. Nimeona life right. Upendi tu mimi. Who is this one? Nani huyu mwingine ambaye unatupenda pamoja na yeye? Muda mrefu umenidanganya unapenda tu mimi. I want to know who is this. Mama hata sasa chakula hata saa. Mzee kwa shida. Maandiko isemi ulete fujo ama upigane ama urushiane mawe ama matusi. Inasema futilieni mbali hiyo maji. Kufutilia mbali kusema namna gani? Mzee ametoka, ameenda kazi na uhakikisha kwamba amefika Kilili akielekea Githurai. Sasa ukikula mayai yako vizuri na ushibe, masaa ya saa 4 jipe 1 hour. Jehova, nimekuja mbele yako. Wewe ni mwenye nguvu na uwezo wote. Hakuna aliye kama wewe. Unaenda ukimsifu, mara ya mwisho ufike mahali pale. Jehova, kwa simu ya mzee kuna kitu nimeona. Nimegundua, nimeona huku sio mimi tu, kuna mwingine anaitwa hivi ama simjui jina lakini ako. Jina hilo geni kwangu nimeifutilia pa. Na nimeliondoa kwa mama yangu. Na Jehova, nataka kujua ukweli hii mambo na huyu mzee, na murushia roho yako kuambia ukweli. Atakuja jioni moja akwambie, Mama Gathoni, my wife, ama akwambie siku moja akwambie kuna kitu nataka kukuambia. Lakini nitakwambia leo, nitakwambia kesho na nitakuja mapema. Usimforce kuambia leo, ngoja hiyo kesho amesema akuje. Atakukalisha chini. Unajua, ngoja nikwambie, unaona mahali nafanyia kazi? Unaona ukipiga kona moja hiyo na ingine na hapo, na ingine na hapo, kuna mama anauzaga nini na hapo kitu fulani. Unajua amekuwa akinitaka. Hata akifanya kazi mahali kwa duka yake anatazamaka kwangu sana. Finally atakupa hiyo ripoti, akupe ripoti, akupe ripoti. Lakini hata kubali kukuambia kama kuna kitu amefanya. Hiyo ndio utachokosa uambiwe. Hapo ndipo utamwambia Baba Waithira, baba fulani, ama baba fulani, nataka tu nifungulie roho yako. Sina shida na wewe. Unajua Mungu aliniokoa, ni Mungu mwema. After that, after hiyo kukuangalia, after kula pamoja nini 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 nini. Na mahali itafika akwambie. Ngai kwira. Maneno kwira. Ndio kwira hapa. Twekire uguo Friday. Tulifanya hivi Friday, sio hii, sio hii.
Sio hiyo ingine, sio hiyo kama miezi 2 imeisha. Sasa mimi akaniambia nitangulie kwenda Githurai nimkute stage. Tukaenda Ngara, hoteli inaitwa ngoja ongea. Thutha ũcio ĩ. Unajua nyuma hiyo. Lakini sitairudia tena. Mtu akigundua bwana yake ako na ukimwi anafaa kufanya nini? Na wewe uende upimwe uone una. Bwana yako ako na ukimwi na wewe umeenda ukapimwa ukaonekana huna. Kama mtu ameokoka ako na Jehova anafaa kufanya nini? Yeah? Utaondoka umwachie nani? Boma inafaa kuachiwa Mungu na kungoja ikae na Mungu ama kuachiwa shetani? Eh? Haya. Julia, kuna wakati unasimamanga hapa na unaanza kuhubiri. Na unasema God healeth. God heals. God is good. Our God is He healed. Mama alikuwa na miaka 12. He healed Bartimayo. He healed, he healed. Sasa Bartimayo ama ule mama alikuwa anavuja damu 12 years, ndio huyu amekuja kwako. Na ni kweli ako na shida ya mwili, ako na ukimwi. What are you supposed to do as a Christian? Yeah? Number one, ako na ukimwi na hajapata saa hiyo na umekuwa naye, na wewe huna ukimwi. God protects his people. Mungu anaprotect watu wake. Maana inasema ukiumwa na nyoka kama mtu wa Mungu, peleka kwa moto, nyoka itachome. Nyoka ni nini? Nyoka ni mambo kama hayo. Haleluya. Na ukimwi si kitu ya uogope ukitoroka toroka, ni kumwamini Mungu na kumweka mbele ya mambo yo na kumwambia Mungu, hii ukimwi hata mzee wangu haitaua. Na one day you shall be all healed. Lakini wengine mchungaji kainenda kĩrimũ no nakwĩra ũkĩge. Unataka mjinga? Nani amekwambia wewe mjinga? Nimekwambia use the word of God legally. Lakini kwingine futilia ba majina hiyo. Ukifanya tu mikono hiyo hiyo majina inaondoka. Na unaambia Mungu nimeweka gap katikati ya mzee wangu na huyo mama. Kutoka hapo ataanza kufika mape na ataanza kuja na mkate, sukuma na mambo ambao anafaa kuingia nayo kwa nyumba. Bwana asifiwe. Na ataka kuambia hata irudia tena, na wewe unamsamehe sababu kuna Mungu mbinguni. Wala msifanyie hivyo Bwana. Kwa hivyo tukivunja, tukiharibu, tukiangamiza, tunasaidia Mungu mahali. Unajua kuna watu wanasemanga sitaweza fasting ya siku tatu. Siku tatu kafu. Jehova kwenye yako hakuingiagi mapepo. Unajua Mungu ni rafiki ya shetani. They are friends. Hata tuliona Sunday wanaendelea kwa mkutano eh? Na kwake wewe sikia mbinguni ati kumetoka vita. Anawashiriki kule na anakaa chini na anauliza mzee unataka aje? They are friends. Kwa hivyo hainukianagi. Dunia hii ndio aliteremshwa shetani. Enda. Kwa hiyo kanisa Emmanuel, hiyo ingine, hiyo ingine. Uende sasa ukitafuta watu wako kwa watu wako. In this world we are, if you don't use the legal ground, ukikosa kutumia legal ground yenye Mungu amepeana, shetani ataangamiza tu. Shetani atafanya watu wajinyonge. Watu watakuwa na magari. Mungu akiwa tu hai. Unasikia mtu akisema we, hii mambo yote ilitendeka Mungu akiwa wapi? Alikuwa, lakini aishuka mkae naye kwenu. You have to use the legal ground. Mambo yote tunafanyanga kwa Mungu, kuomba, kuteketeza, kuangamiza, kuinua maibada, hatumuinuaki yeye venye unafikiria. Mungu anasema tusifanyie hivyo yeye. Yeye ako mbinguni. Wewe cianga ihana ici tau gĩtĩ kĩrĩa ikarire hana atĩa tau no menye no kũgocora agocwo kũu nĩ ũrĩa gũkũhunjirio andũ merirwo ma kanitha ingĩ nĩ ikora kwĩna roho ina mũcibu saa hii mapepo inakemewa rĩu harĩa arĩ no kuga Ngai kwagĩrire. Unasikia Mungu anasema kwa ibada ameconnect madhabahu na ya mbinguni. Kwa hivyo anaona chochote kinaendelea. Yeye ni Mungu anataka tu sifa, kuinuliwa hiyo mambo, lakini kazi zako uva eni. Hiyo ya pombe nimeondoa kwangu. Hii hasira nimeivunja, nimeichoma. Hii roho nimeiangamiza ya sukari ya pressure. Hii kasichana kametembea kwa boma yangu, kameingia Yangu na mzee, hii ni kifo nimekiondoa. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Nimeondoa hiyo kifo na nimeiharibu katika jina la Hey, tena nipa ako na kibarua kutoka leo, mwambie ako na kibarua. Sasa hiyo nipa hivyo mwambie wewe uko na kibarua kubwa. Na ni lazima ufanye hiyo kibarua. Sababu ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Aha, lakini mahara atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe wende huko. I will repeat again. Lakini mahali atakapochagua Bwana. Nani alichagua hapa? Nani alichagua area hii? Kanisa iko hapa sababu ya nani? Kwa hivyo wewe ulikuja kuona nani hapa? Haleluya! Mahali atakapochagua mwihoko hii ama mahali popote Mungu akitaka kuinua watu, kubariki watu na kutenda mambo mazuri, huwa anainua mahali na anapaweka pawe pake. Bwana asifiwe. Haleluya. Atakapochagua Bwana, Mungu ndiye huchagua mahali. Hapa mimi sikutafuta na mwili. Tulipokuja hapa na wale tulikuja na wao, tulikuja kama tumetafuta kwiki mpaka finally tukaletwa hapa na Mungu. Hapa akapachagua yeye mwenyewe. Na mimi ukiniambia nihame hapa siwezi hama. Charity, mimi siwezi hama hapa. Tuseme uende Githurai hapo kwa reli unijengee kanisa ya ghorofa kubwa. Ya ghorofa na iishe na ipakwe rangi na uniwekee magari je pale nje. Hapo huwezi nitoa. Sababu hapo ndio umechagua. Kama ni kanisa unataka kujenga ingine Emmanuel, enda mbali na hapa. Kama Ukambani, wea bali bali. Sasa huko tena kupata watu. Lakini hapa huwezi ningoa na mwili. Sababu hapa ni Mungu alichagua. Na mlango wa Emmanuel hapa ulifunguka. Kwa hivyo mimi siwezi enda kufungua mlango mwingine juu. Hii mlango ya hapa ili take almost 9 months kufunguka. So ilipofunguka siwezi ama. Oh, ni area hii tu Mungu atupe shamba tujenge tukiendelea. Sababu hapa ndipo kuna muraha. There is a door here. Unaona hiyo biashara yako unafanyanga, unafaa kuitobolea mlango mbinguni. Unajua kwa nini unafungaga biashara? Ukifungua unafunga unafungua because hujaifungulia mlango. Kwa hivyo Mungu ajuagi uko na duka. This way unaona mtu ako na duka, customer wa kwanza anakuja saa 9 jioni na anakuja kukopa. Hey, nani ameilisha ng'ombe hapa akakuwa ni bako na ng'ombe? Ng'ombe na inakula. Ng'ombe inakula kabisa. Inakula majani, inakula chakula, lakini unasikia mwenyewe akisema erutaga thota hwai. Na hiyo mambo hamjaisikia. Mtu ako na ng'ombe lakini ukimwona na napier grass ama majani akitoka na huko gurumo, alafu itakula brain hizo. Lakini wakati wa maziwa unasikia akisema yako yale ile piu ilikataa kabisa. Inatokaga tu hizo vikombe mbili hizo za. Una shida kwa biashara, lakini customer kwanza anakuja saa 10 jioni anakuambia mama fulani, nimeona watoto watalala njaa, hebu nipe unga tatu, mafuta nini nini, tutaonana Saturday. Na ndago ndaoka tondu riri Ngai atakiũĩ biacara ĩno no gĩtũma mathirĩ makĩrĩhĩke. Bwana Yesu asifiwe. Ai ai we Mungu Yesu alipowasili kwa Zakayo, nini kiliendelea? Si alilipa deni akiwa njiani? Si alilipa deni? Zakayo aliposhuka kwa mti, kwani kabla Yesu afike kwa Zakayo nyumbani, Yesu Zakayo alisema zile mali nimenyang'anya watu kama mtu wa kuitisha kodi, alipeana mali nyingi kabla Yesu afike nyumbani. Alipofika kule, wokovu ulifikia nyumba yote. Nyumba yote ni kusema kuku, ng'ombe, kila kitu ikaokoka. Na ng'ombe imeokoka inajulikananga. Lazima uone mtu na jerrycan akienda daily kupeleka maziwa mahali chukuliwe. Ni hata kuku. Umeikuta kuku inakula mayai, hiyo haijaokoka. Ama uwekee kuku mayai 15, unataka ilete tu vifaranga, ilete tuwili. Iraturire toto. Haleluya. Hata shule hizi ambao mnafanya kazi, shule ambao haina Jehova inaendaga aje? Shule yenye haina Mungu inaendaga aje? Kuna watu wanasaka shule lakini wanakosa kuconnect na Mungu. Kitu hiyo shule inafanyaga, inaweza kuja watoto 20, lakini siku moja wote waondoke. Oh, Angalia, kuna inuka tu kajabu hiyo chule inachafuka. Kajabu tu inachafuka. Inaisha yote, yani inaisha. Kwa hiyo anarudisha. Kwa hiyo hajaitana hiyo area iwe dedicated to God. Hallelujah. Okay. Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe wende huko. Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu. Sikilizeni, ukienda mahali hapo sasa, shina kama hili. Haya, unafaa kufanya nini? Ukielekea pale, sababu ni Mungu anafanyaga uelekee pale. Tena ni pasadi zote kuweka kanisani. Sababu Mungu alikuleta na alikuleta mahali pake. Na ukielekea pale sasa, ndio hii kazi ya Mungu ikamilike. Ndio maombi yako iwezake kwenda. Unajua watu wengine wanataka kuwa so much prayerful and watu prayer warriors. Ukiwa mtu anataka kuomba na uombe maombi iko na effect, yani maombi ambayo inaonekana mpaka na dunia yenyewe inaona na watu wamekuzingira, hii maombi inafanya kazi. Si kwenda fasting sana, si kusoma Biblia sana venye unafikiria. Hiyo yote utafanya, lakini kuna mambo lazima uandamane na. Ukitaka kuwa strong in prayers na mambo ingine ifanyike, ukifukuza mapepo inaenda. Lazima mahali unaelekezwa na Jehova ama mahali ambapo amekuelekeza, mahali pake uende hivi sasa. Pelekeni huko sadaka zenu. Kwa hivyo ukiwa wa Emmanuel, hukubalishi kushinda ukiona TV za wenyewe za wahubiri na kusema ati umerusha sadaka yako hapo. Najua nilifurahishwa na mchungaji fulani wa TV fulani na mtazamaga huko, hata ndio narusanga sadaka kila Tuesday. Yeye tunarusanga kwa fellowship. Kanisa hii ni hii. Kama ni Mungu alikuleta hapa, alikuleta hapa na sababu. Kwa hivyo unapoelekea pale, sadaka unafaa kupeleka wapi yako yote? Haleluya. Mahali wewe zuia kutoa sadaka ni kwa gari. Kwa gari ukienda kuna mapasta huwa ndani ya gari. Tumuulize kama amebeba sadaka leo. Yeye ayemuulize kama alehe sadaka umuthi. Ni Mungu uleta sadaka. Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa. Za kuteketezwa ni gani? Sadaka za hapa kuna ibada tuliinua siku moja ya kuteketeza vitu. Mliiona? Mliona aje after hiyo ibada? Nani alikuwa tukiteketeza vitu hapa? Wenye walikuweko hapa wanajua venye kulienda. Haleluya. Wachai walishughulikiwa, wachai walishughulikiwa. Bwana asifiwe. Pelekeni kwa sadaka za kuteketezwa na please. Hiyo viongozi tutaongea sana Sunday after meet. Tutakuwa na meeting hapa tuongee hiyo mambo ya kuteketeza vitu. Na dhabihu zenu. Dhabihu si fungu la 10 bana. Dhabihu ni mambo na kama uko na plot Kuna chodo mtaanza kuona hapa imeandikwa dedication, dedication ya mambo. Dhabihu ni kama ile unaona mimi nikiita kanoni hapa. Kanoni nikimuita kuna sadaka huwa niko nayo na ni sadaka mzito. Haleluya. Sababu kuna ibada inaendelea na dhabihu kukamilishwa na sadaka. Haya, hapa kuna saba zingine mko nazo manyumbani, maploti yenye inahitaji kuombewa mpaka hiyo michanga. Wewe sina kuombea mchanga ya boma ya mtu na huyu mtu akose kutoa kuinua dhabihu. Lazima atoe sadaka. Dhabihu itolewe. First born watakazwe. Haya, kama uko na gari kwenu, wewe ni watatu kwenu, uko na gari na mwenye ni mkubwa hana, hiyo gari itakuletea shida. Uko na gari na wewe ni watatu na mwenye ni mkubwa hana, ule mkubwa atakulaani. So lazima uitolee dhabihu ya kuizingi, because you have become a firstborn of a vehicle, firstborn of a plot, firstborn of that. Lakini wengine ni mafourthborn, wako na maploti wamejenga, na wale wakubwa hawana, na bado mtu amerelax. You will never have peace. Lazima uinue dhabihu ya kutakasa hiyo kitu, ndio Mungu aisingi for security purpose. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ukienda Gicagi na gari ukiendesha kwenu, mkienda December hoya hoya, brother yako ule mkubwa asilalamike. Na kama atalalamika already umejisingi. Haleluya. Hizo zinaitwa dhabihu. Kuna zingine zinaitwa first fruits. Kuna zingine hizo zote ni dhabihu. Haleluya. Na zinafaa kuletwa kanisa. Na hiyo sio tu mimi ndio ninashindaga nikiambia watu siku fulani tutafanya, tutafanya, tutafanya. From today Ukijua kuna dhabihu unafaa kuinua. Hata kama ni Thursday kuja weka hapo, weka. Okay, do that for God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na dhabihu zenu na zaka zenu. Zaka sasa ni fungu la kumi, fungu la kumi. Hallelujah. For security purpose. Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry Center na branches. Ile gharama huwa hii church inaenda ni kubwa. Church hii hainaga deni kwanga, hainanga. Kama ni 10% huwa inatolewa venye inafaa, na ndio wewe ulindwe na madhabahu, na ndio pia madhabahu ilindwe na iki. A church like this has its iko na grandparent. Sasa hiyo grandparent, mimi kama mchungaji najuaga venye nafaa kufanya kwa grandparent wa kanisa. Na ukienda church ukute founder hana founder wa church. Ukute kama mimi venye mnaniona hapa, ukute sina mahali kwingine mimi naendanga. That church is not complete. Because lazima hii kanisa iwe na guka yake. Mto lazima iteremu. Hii sadaka mnatoaga hapa na dhabihu si pesa hivyo mnafikiriaga. Hiyo ni mashine yako unakaa kwa hiyo dhabihu. Unaleta sasa ikiwa pamoja. Inapofika hapa inafikia Mungu kama manukato mazuri. Sasa hiyo mambo haswa fungu la kumi si kitu ya kuchukua ati tuseme imefika tena imefika, ni lazima tutii pande zote. Haleluya. This is why hii kanisa unaona bado Mungu ameipa amani na amezidi kushikilia zaka zenu. Zaka ni fungu la kumi. Toa fungu la kumi sababu ya Mungu, na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi ya ng'ombe na ya kondoo. Haleluya. Na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikononi yenu, ninyi na wa nyumbani mwenu, aliyokubarikia Bwana Mungu wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, mimi nimeona Mungu ni mwema. Mungu anaweza fanya ufurahie mambo. Hii Jared, I told you kutoka nihape kule, huu unaona kitu mizoroge wenu hanunui sukuma. Na si ati anachuna kidogo, anachuna kikitu kiko kubwa, kirundo kinene. Bwana asifiwe. Oni unaona haha ri, kuna mambo ambayo Mungu amekuti kunaletaka baraka, na Mungu anafanyaga ufurahie baraka hiyo, anafanyaga ufurahie kuchoka kule. Bwana Yesu asifiwe. So lazima ufanye kazi ya Mungu ndio ubariki. Lazima ufanye, lazima hii chondo za sadaka utii nazo kabisa na njia zote, na ndio maombi yako ikuwe strong. Unaona manabii wenye wanatoka unabii hapa, ukitaka unabii wako uwe strong mpaka Mungu akufanye international prophet, lazima utoe unabii na utii na mali ya Mungu. Mnabii yote ambaye na haswa Mwihoko iko na wengi hao inayo nataka kusema. Kuna wamama area hii na wazee, haswa wamama. Unakuta mtu ni mnabii anataka kuhudumia wewe, lakini ukimuuliza unataka church gani? Si nilichokeza. Huyo si mnabii. Kuna manabii kazi yao ni kuzurura, wanakuta wewe. Mungu anisaidie unaumwa na tumbo. Mungu ananikwajia kwa sababu ukilima. Mungu ananisaidia hiyo 200 uko nayo unipe by saa 10 Mungu atafanya muujiza mkubwa. Mnabii yote akikuta.